A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kikao kilichopita tuliongea kuhusiana na shafaa na tukasema kwamba shafaa ni kitu ambacho kwamba lao mwanadamu atakapokuwa ni mwenye kuvifanya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsamehea madhambi zake, atakuwa ni mwenye kumwongezea ujira na vitu kama vile. Leo inshallah tutaongea kuhusiana na nukta ya tatu, kitu ambacho kwamba kinaweza kumwokoa mwanadamu. Ya tatu ni shafaatu tauba. Shafaatu tauba ni nini? Ni ile mwanadamu kufanya tauba, ni ile mwanadamu kuja na maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na ile msamaha na ile makosa asiwe ni mwenye kuikariri tena, asiwe ni mwenye kuifanya tena. Tutasoma hadithi ambayo kwamba imetoka kwa bwana ambaye kwamba ni mfuasi wa mmoja wa maimam ambaye kwamba ni Imam Sadiq, anaitwa Muawiya ibn Wahab. Qal, anasema Muawiya, sami'tu, yani kwamba nilisikia Aba Abdillah, nilimsikia Imam Jaafar Sadiq. Imam Jaafar Sadiq yuko na kunia yake anaitwa Abu Abdillah. Sasa anasema sami'tu Aba Abdillah, nimemsikia Aba Abdillah ambaye kwamba ni Imam Jaafar Sadiq. Qal, anasema kwamba idha taba al-abdu, yani mja pindi ambapo kwamba atakapotubu taubatan nasuha, tauba ambaye kwamba hatoirudia tena, natija yake nini? Ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampenda. Fasatara alaihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumsitiri. Faqult, niliposikia haya maneno basi nikamuuliza Imam Jaafar Sadiq, kaifa, vipi, yastura alaihi, vipi atamsitiri, yani vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri huyu bwana ambaye kwamba ametenda madhambi. Qal, akasema yunsi. Tuangalieni hapa maneno mazuri sana kutoka kwa Imam Jaafar Sadiq, na haya maneno ni yale yale ya kipande cha Dua Kumayl ambacho kwamba kinasema Allahumma inni ataqarrabu ilayka bidhikrik wa astashfi'u bika ila nafsik. Sasa anasema kwamba qal, akasema yunsi malakaihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vile yuko na mamlaka, yeye ndo muumbaji, yeye ndo kila kitu. Kwa hivyo anasema yunsi malakaihi, atakuwa ni mwenye kuwasaulisha malaika wake wawili wa huyu mja. Ma kana yaktubani alayhi, yani yale ambayo kwamba hao malaika wawili Munkar wa Nakir yaktubani alayhi, ambayo kwamba walikuwa wanaandika kwa huyu mja. Wayuhi llahu ila jawarihi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pia ni mwenye kutoa wahi kwa mwili wake, wa ila buqai al-ardh, na pia katika sehemu mbalimbali ya ardhi. Tusikizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa wahi aina gani? Mwenyezi Mungu anasema kwamba aniktumi, yani kuwa ni mwenye kuficha, alaihi dhunuba, yani ardhi kuwa ni mwenye kuficha na viungo kuwa ni mwenye kuficha. Sasa hii inamaanisha kwamba kuna wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea na ardhi, lakini sisi hatujui. Anakuwa ni mwenye kutoa wahi kwa ardhi, lakini kuamrisha ardhi, lakini sisi hatujui. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kuamrisha malaika au kuwasaulisha malaika, lakini sisi hatujui. Wakati mwingine pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiona huyu mja ameomba msamaha, pia wakati huu huu Mwenyezi Mungu anaamrisha viungo vyake viwe ni vyenye kusahau, kwa ajili viungo pia visahau. Viungo hivi ni shahidi.
Ni miongoni mwa shuhada, yani miongoni mwa shahidi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkikumbuka katika sura Yasin, alioma nasema, akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu, mpaka mwisho wa aya. Sasa anasema aniktumi alai, kuwa ni mwenye kuficha dhunuba, kuwa ni mwenye kuficha dhambi zake. Fayulqi Allahu azza wa jal, basi fayalqa Allahu azza wa jal, basi anakuwa ni mwenye kupatana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hina yalqa, wakati ambao kwamba atakuwa huyu mja ni mwenye kukutana na Mwenyezi Mungu. Walaysa shay'un, na hakuna kitu ambacho kwamba yashhadu alai, hakuna kitu ambacho kwamba kitakuwa ni chenye kushuhudia kwa huyu bwana bishai min adhunub, kwamba alifanya kosa fulani, alifanya kosa fulani. Yani vitu kama gani? Viungo vyake na ardhi na vitu vingine. Kwa hivyo tauba pia inakuwa ni yenye kumwokoa mtu. Tauba inakuwa ni yenye kumtoa mtu katika maangamizi. Alafu kitu kingine ambacho kwamba ni cha nne, nukta ya nne ni kwamba shafaatul Quran. Qurani pia inakuwa ni yenye kumwokoa mwanadamu, inakuwa ni yenye kumsaidia mwanadamu, na ndio maana mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuhusia sana katika usomaji wa Quran. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuhusia sana katika usomaji wa Quran. Hii Quran ambayo kwamba sisi tunayo, pengine katika tumesikia na wakati mwingine baadhi yetu tumesoma pia, ni kwamba siku ya Kiyama mja anaweza au kabla mtu afariki, atakapofariki huyu mja, kuna mwili ambayo kwamba au kuna mtu au kuna mwili ambao kwamba itakuwa ni yenye kumfata au mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumfata, na wengine pia wanaona hapa hapa duniani. Sasa huyo mtu atamkujia na sura nzuri, harufu nzuri, amevaa vizuri na atakuwa ni mwenye kumbashiria. Sasa huyu ambaye kwamba amefariki, maiti ambaye kwamba yuko katika ulimwengu wa barzakh, baada ya kuona huyu mtu atakuwa ni mwenye kumuuliza, wewe ni nani? Mbona unanifuata kila sehemu? Maana atakuwa ni mwenye kumfuata kila sehemu. Sasa atamwambia kwamba ana alquranu alladhi, mimi ni Quran alladhi kunta taqra'u, mimi ni yule Quran ambaye kwamba ulikuwa unamsoma. Na ndio hapa tuna wengine maulamaa wa ninio, maulamaa wa imani, maulamaa wa aqida wanasema kuna kitu kinaitwa tajsidul a'mal. Yani tajsidul a'mal ni kwamba zile amali ambazo kwamba tunazozifanya zinakuja kama mwili wa mtu, zinakuja kama zinajijenga. Na inshallah pengine wakati mwingine tutakuwa wenyewe kuongea kuhusiana na hiyo nukta. Kisha kwa hivyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala la Quran, fa idha altabasat alaykum alfitanu, yani fitna ikiwa ni yenye kuwavaeni, fitna ikiwa ni yenye kujaa, fitna ikiwa ni yenye kuenea kila sehemu, kaqati al-layl al-muzlim, kama vile giza la usiku inapokuwa ni yenye kuenea, fa alaikum bilquran, basi ni juu yenu muwe ni wenye kufanya nini? Muwe ni wenye kushikana na Quran, muwe ni wenye kuirudia Quran. Hakika Quran ni yenye kufanya nini? Hakika Quran ni yenye kuokoa. Kwa hivyo katika hadithi hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka sisi turudi katika Quran, katika usomaji wa Quran kila wakati, katika kuiuliza Quran, katika kupata ufundi mbalimbali katika Quran. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.